Twende katika mlango wa pili mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekote, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama alivyowaajalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Katika mambo haya ambayo tunayasoma hapa, wakati mmoja mitume walipokuwa wamekaa pamoja, kulikuweko na ahadi ilikuwa imeahidiwa ya kwamba wasitoke Yerusalemu, bali wakakae ndani waingoje ahadi ambayo Yesu mwenyewe alikuwa ameitaja juu ya baba yake kuleta Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu mkubwa watu kukaa pamoja kwa kungojea, kwa kuitazamia na kuikaribisha ahadi. Kuna umuhimu mkubwa wa sisi kukaa pamoja kama vile tulivyokubaliana ya kwamba wacha tukatenge siku zetu mbili, lakini tukakae pamoja kila jioni mpaka saa 11 au saa 12 kungojea ili Bwana aweze kuongea na sisi. Na wacha nikwambie, watu wanapofanya jambo kama hilo la kukusanyika pamoja kwa kungojea Mungu aongee, kwa kungojea Roho Mtakatifu, nataka niseme hivi, maombi yenu mtakayokuwa mkiomba hapa yatasumbua sana watu hapo nje. Wacha niwaambie, kuna watu watasumbuka sana, kuna watu watasumbuka, na hata saa hii wameanza kusumbuka, na hata saa hii wanaposikia hii sauti wameanza kutetemeka ndani ya mioyoni mwao, kwa sababu liko jambo litatendeka kwa ajili yenu. Kwa sababu walipokuwa pale ndani wakiomba, wakiimba na kupokea ahadi katika kijiji chote cha Yerusalemu, watu walilia, watu walishangaa, wakakimbilia wakijiuliza maswali. Wacha katika maombi yenu, wacha katika ibada yenu hii, yuko mtu atajiuliza maswali, wako watu watajiuliza maswali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu si wa Galilaya? Kwani hawa watu si wa Galilaya? Watu watajiuliza huko nje ya kwamba kwani hawa watu sio wale wa Kristo tunaojua? Kwa sababu mkiwa hapa ndani katika maombi na katika sala zenu, sauti zenu zitatoka nje, sauti zenu zitasikika huko nje. Kwa hiyo nasema fungua moyo wako, fungua roho yako, Roho wa Bwana aongee na wewe, ili akatingishe kijiji, akatingishe hii town, akaifanya hii town kushangaa. Haleluya, haleluya. Je, uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Moyo wako umefunguka, maombi yako utakayoomba, uwe kijana, mama, mzee, Kuna roho atakayeshuka, na mtakapoongea, mtakapokuwa mkiomba, hakika kijiji kitashangaa. Kwa hiyo wakati wa maombi, ongea na Roho wa Mungu ndani yako bila kujali. Simama nikuombe. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Asante Yesu. Enda kusifu wakihitaji nguvu zako za ukombozi. Baba, naomba kwa jina la Yesu, shuka katikati yao, shuka uzungumze na wao, shuka uongee na wazee katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu ikawashukia nyote, ikawashukia mioyoni mwenu, ikawashukia rohoni mwenu, ikashuke ndani ya vinywa vyenu, ikabadilishe ndimi zenu katika jina la Yesu. Nendeni mkaombe kwa Bwana, nendeni mkamsifu Bwana mpaka kijiji kikatingishike, mpaka roho za watu zitingishike, kukawe na maswali ndani yao, kukawe na maswali ndani yao. Ewe Yesu mwana wa Mungu, nauliza, shuka saa hii, teremuka kwa nguvu zako, shukia watu wako, shukia roho zako, shukia mioyo yako, shukia watu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shuka ndani yao, shuka mioyoni mwao, shuka ndani ya mioyo, shuka ndani ya ndimi zao, wakaongee kwa ndimi zilizojaa roho wako, wakaongee kwa ndimi zilizokaliwa na moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati wako umefika, wakati wako ndio huu wa kuongea na watu wako na kubadilisha roho za watu wako na kubadilisha roho zao na kubadilisha kijiji. Kila atakayesikia sauti ya maombi, sauti ya sala, sauti ya maombi, sauti ya sala, sauti ya kuabudu katika jina la Yesu, hiyo sauti itakaposikika, Baba wa mbinguni kainase kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Bwana nanyenyekea, Bwana nanyenyekea chini ya uvuli wako Baba, nanyenyekea, Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea chini ya uvuli wako Baba nanyenyekea. Oh, Yesu mwana wa Mungu, karibu katikati ya mkutano wako, karibu katika ibada hii, karibu katika sala za watu wako, karibu katika maombi yao, karibu katika kusifu kwao. Ninatakasa kuanzia sasa Baba, katika jina la Yesu. Tumia ndimi zao, tumia maneno yao, tumia sala zao, tumia sifa zao. Oh Baba Jehova, Baba wa mbinguni, naomba wakati wanapoenda na kukusifu Jehova, malaika wako wa mbinguni wakashuke, wakaimbe pamoja nao, wakaabudu pamoja nao, wakaombe pamoja nao. Malaika wa mbinguni, ninawaomba teremkeni, teremkeni malaika, shukeni malaika wa sifa, shukeni malaika wa kuabudu, shukeni malaika wa maombi, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa sifa, malaika wa maombi, malaika wa kuabudu, shuka ukae katikati na pamoja na watu wako, ili Baba maombi yao yakaweze kufika na kusikika mahali hapa pote. E Mungu wangu wa mbinguni, wanapoenda na kuabudu, shida na taabu katika kijiji ziondoke. Wanapoenda na kuomba, shida na taabu za kijiji ziondoke. Wanapoenda na kusifu, shida na taabu za kijiji ziondoke. Watu wakombolewe, watu wakakombolewe katika damu ya Yesu. Asante Jehova Mtakatifu, jina lako litukuzwe na Bwana ukainuliwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme endelea na kupiga makofi, muziki ikiendelea. Twende tu.
Twende, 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 twende. Sifu Bwana tu. Twende. Ikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa mkono. Maana nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana. Safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi. Oh, nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana.
Yesu akiwa kiongozi, nitafika salama mikononi mwa Bwana.
Hata nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana.
Safarini Yesu akiwa kiongozi, nitafika salama mikononi mwa
Nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana.
Safarini Yesu akiwa kiongozi, nitafika salama mikononi mwa Bwana.
Nikiwa kwenye gari Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana.
Nikiwa safarini Yesu akiwa kiongozi, nitafika salama mikononi
mwa Bwana. Nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana.
Nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi,
Tafika salama mikononi. Bwana nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana.
Nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi,
Tafika salama mwa Bwana.
mikononi
Nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana.
Nikiwa safarini Yesu akiwa kiongozi, nitafika salama mikononi.
Bwana nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama mikononi mwa Bwana.
Nikiwa safarini Yesu
Nikiwa safarini Baba ndiye ananiongoza, niko salama mikononi mwa Bwana.
Yesu akiwa kiongozi, nitafika salama mikononi mwa Bwana.
Yesu ndiye kiongozi. Nikiwa safarini Yesu ndiye kiongozi, tafika salama kwa Baba.
Nikiwa safarini Yesu akiwa kiongozi, nitafika salama mikononi mwa Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yehova? Hebu cheza muziki, cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yehova? Kwa Yesu ndorore kuna faida.
Kwa Yesu kuna faida.
Ndorore kwa Yesu ndorore kuna faida.
Kwa Yesu kuna faida.
Kuna faida. Ndorore kwa Yesu ndorore kuna faida.
Kwa Yesu kuna faida.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yehova? Sasa nataka tuimbe kwa pamoja, tumwambie Bwana tunaimba kwa furaha, maana umetuletea uzima tele. Tunamwambia Bwana tunaimba kwa furaha, maana ametuletea uzima ulio tele. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha,
Imba tu kwa furaha, maana Jehova amekuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha,
Jehova analeta uzima tele, anatuletea uzima ulio tele. Imbeni kwa furaha, Jehova
Tuletea uzima tele.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe. Bwana wa mabwana leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe. Tuimbe. Baba unayetupenda uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe. Imba, imba.